Hakuna vyoo, hakuna meza, hakuna hata maturubai wala mabati ya kuweza kuwafanya wafanye biashara zao katika hali ya amani na utulivu.
Maendeleo hayaji bila wewe kuweka misingi, malengo na mikakati ya kuweza kuyasukuma mbele maendeleo.
Miundo mbinu ya kupitisha maji machafu bado haijakamilika. Je, huyu ambaye hana kibanda, biashara yake ataifunga au atabaki mvuani akisubiri huruma ya wateja wake?
Hapana, kwetu mimi ndo mkubwa na wadogo zangu wote wananitegemea mimi.
Niko katika mtaa wa Clock Tower hapa Arusha, almaarufu kama Goliondoi. Inaendelea ni akina dada ambao wanafanya biashara ya kuuza miili yao. Si kwamba wanapenda, la hasha. Jicho la Tatu litaendelea kuletea haya na yale. Wale waliofanya vizuri tutakwenda nao sawa sawa. Yule ambaye kuna mahali haendi sawa, tatuia radhi, tutasema, lakini najua ndio njia ya kujirekebisha na kujikosoa na kufanya vizuri zaidi. Ni furaha yangu kuwa nawe kwa mara nyingine tena katika Jicho la Tatu, na leo hii basi ninachojaribu kutazama ni tunajenga lakini tunabomoa. Nimeona hivyo kwa sababu nimetazama jiji la Dar es Salaam na mahali pote nilipozunguka nimegundua kwamba kuna ujenzi wa kasi wa majengo makubwa, nyumba za kulala wa kasi. Jiji linazidi kuchomoza kama uyoga kila itwapo leo. Nikajiuliza swali ya kwamba ikiwa kuna ujenzi huu, uendelezaji wa jiji la Dar es Salaam wa kasi namna hii, madini ya ujenzi yanatoka wapi? Yako maeneo tofauti tofauti ambayo yana machimbo kwenye mito mikubwa au mito midogo, mwisho inakuwa mikubwa kama ulivyo huo mto Mbezi. Matokeo yake mto huo sasa umeathiri nyumba zaidi ya 47 na nyingine bado ziko mashakani kwamba huenda zikaanguka wakati wowote. Hivyo basi mimi nawe tufanye safari ya hapa na pale, tuone hali ilivyo hapa Kawe Mtongani, mambo yako vipi, alafu tutaelekea Kunduchi Beach, huko nako tuone yale machimbo ambayo yalikuwepo na yalizuiliwa, nini kinachoendelea. Tutakaporejea tutafanya safari mimi nawe.